Hii leo ni Novemba 16. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Malkia wa Scotland pamoja na Mtakatifu Getruda wa Helfta mtawa. Margareta alizaliwa mwaka 1046, akawa mjukuu wa Mfalme Edmundi wa Uingereza. Williamu wa Normandia alipoiteka kwa nguvu nchi ya Uingereza, Edgardi kaka yake Margareta hakuweza kushindana naye. Basi alijipakia merikebuni kwa siri pamoja na dada yake Margareta. Walikokotwa na mawimbi ya bahari kwa muda wa siku nyingi mpaka wakafika pwani ya Scotland. Mfalme wa huko Malcolm wa tatu aliwapokea vizuri nyumbani kwake, naye mfalme alipendezwa sana na uzuri wa Margareta pamoja na utakatifu wake, hivyo alitamani kumwoa. Margareta alikubali mwaka 1370, akamzalia mfalme Malcolm watoto wanane, wanaume sita na wakike wawili. Katika siku za maisha yao walisaidiana kuitawala nchi, na nchi hiyo ilistawi sana, kwa maana raia walimpenda Margareta kama mama yao. Kazi yake ilikuwa kuwatuliza wenye uchungu, kuwatunza maskini na kuwalisha yatima. Mfalme Malcolm alikuwa hana mwenendo wa kupendeza. Adabu zake zilikuwa haba na alikasirika upesi. Lakini nia yake ilikuwa nzuri, kwa kuwa alitambua kwamba Kristu alikaa moyoni mwa malkia wake. Kwa hiyo alikuwa radhi kuyafuata mashauri yake. Hivyo Malkia Margareta aliweza kumwongoza Malcolm, kuilainisha tabia yake ngumu na kumfanya awe mfalme mwenye fadhila nyingi, upendo wa kidugu, haki pamoja na huruma. Huenda fadhila kuu ya malkia huyo ilikuwa upendo wake kwa maskini. Mara nyingi aliwatembelea wagonjwa na hata aliwauguza mwenyewe. Wakati wa Majilio na Kwaresma, yeye na mfalme waliwalisha maskini 300. Waliwapa vyakula vile vile walivyokuwa wakila wao wenyewe. Mtakatifu Margareta alitumia kila siku saa fulani kwa sala na kuitafakari Injili. Mwaka 1093, siku nne kisha kupata habari za kwamba mume wake Malcolm alikufa katika vita, Margareta alifariki huko Edinburgh akiwa na umri wa miaka 47. Alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1250. Mtoto wake aliyeitwa Daudi, aliyekuwa baadaye mfalme wa Scotland, anatukuzwa pia kama mtakatifu wa watu wa Scotland. Hii leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Getruda ama Getruda aliyezaliwa mwaka 1256 huko Eisenberg nchini Ujerumani. Alipokuwa na umri wa miaka 5 aliwekwa chini ya utunzaji wa watawa wa Sistesia huko Helfta. Kwa kuwa alikuwa ni mtoto mwenye akili nyingi, aliruhusiwa kujifunza Kilatini, falsafa, teolojia, muziki na kutengeneza picha za rangi. Alipopata umri wa miaka 20, Bwana wetu Yesu Kristo alimfumbulia mengi yasiyoandikwa vitabuni. Muda wa miaka mingi alimuona Yesu Kristo kila siku. Toka wakati ule alibadili namna yake ya kuishi.
Alizidi kusali, alitumia sala za liturujia, akisoma hasa Biblia na vitabu vya mababu au kanisa. Akaandika vitabu vya fikara na vya sala kwa ajili ya watu wote. Alichukia majivuno na alipendelea kuwaza rohoni mwake mapendo ya Yesu Kristo aliyetuponyesha kwa mateso yake na katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Siku moja Bikira Maria alimtokea amevaa joho pana sana, na chini ya joho hilo walijificha wanyama wakali wengi. Mama wa Mungu aliwabembeleza wanyama wale na wakawa wapole kama kondoo. Ndivyo Bikira Maria alivyotaka kujionyesha kama yu makimbilio ya wakosefu. Getruda alitamani jina la Mungu lisifiwe na watu wote. Kwa sala na mateso na mazungumzo yake alifanya bidii kubwa kuongoa wakosefu. Hakusahau pia roho za marehemu zinazoteswa toharani, na Bwana wetu alimfumbulia jinsi wanavyoteswa kwa mateso makali. Getruda alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 10. Alikufa mwaka 1301 alipokuwa na umri wa miaka 45. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 16, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Malkia wa Scotland pamoja na Mtakatifu Getruda wa Helfta mtawa. Mtakatifu Margareta Malkia wa Scotland na Mtakatifu Getruda wa Helfta mtawa, tuombe.